Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pap, urahisi wa maisha.
Wafugaji wa kijiji cha Msomera wilayani Handeni mkoani Tanga wamemuomba Waziri wa Mifugo na Uvuvi Abdallah Ulega kuongeza wataalam kwa ajili ya shamba darasa la kulima majani ya mifugo kwenye eneo hilo. Hayo yamebainishwa na mwenyekiti wa kijiji cha Msomera Martin Ole Paraketi kijijini hapo na kusema kuwa wameona faida ya shamba darasa hilo, hivyo elimu zaidi inahitajika.
Naendelea kumpongeza Mheshimiwa Waziri wa Mifugo na Uvuvi Mheshimiwa Abdallah Ulega kwa kazi kubwa ambayo ameamua kudhamiria kufanya katika eneo la Msomera. Lakini tunaomba pia yale maeneo mengine ya malisho ikiwezekana, tukipatiwa uwezekano wa kuondolewa vile vichaka na kupandwa majani katika eneo lote la malisho katika kijiji cha Msomera, hata kama ni ile eneo lote la malisho lote likipandwa majani kama hayo, kwa kweli tutaondokana na hali ya ukosefu wa majani katika kijiji hiki cha mfano Tanzania.
Mwenyekiti wa shamba darasa la malisho Papa King Merito amesema faida ambazo wameziona watazipata kwa malisho hayo ni kupunguza migogoro mbalimbali hasa ya wakulima na wafugaji.
Jambo la kwanza, itapunguza migogoro kati ya wafugaji na wakulima. Cha pili, itapunguza ng'ombe kufa kwa njaa kwa asilimia kubwa. Tatu, itatupunguzia swala la kuhamahama kutoka kila eneo, kila kiangazi unatoka kwa eneo unaenda lingine, huko pia inatupunguzia.
Mkazi wa Msomera Elias Kaisoi ameomba maofisa wa kilimo kuendelea kuwapa elimu kuhusu kilimo hicho cha majani ambacho wameona kina faida kwao.
Haya majani ni marahisi ng'ombe kuila wakati wa kiangazi, maana sio magumu, ni majani malaini. Tunataka maafisa mifugo waanze kutufundisha kuhusu mashamba darasa haya.
Mpaka sasa katika kijiji cha Msomera kuna ekari 40 za majani hayo ya malisho katika mashamba mbalimbali. Hili ni shamba darasa ambalo lipo hapa katika kijiji cha Msomera. Lengo la serikali katika shamba hili ni kuhakikisha wafugaji wanapata malisho msimu mzima wa mwaka, zoezi ambalo litasaidia pia kupunguza migogoro ya wakulima na wafugaji. Kutoka hapa wilayani Handeni mkoani Tanga, Rajabu Asmani, Mwananchi Digital.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Wiper zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka, kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva, umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pap, urahisi wa maisha.